Kile kilikuwa kimekosa ni namba moja tu ili iingie 666. Yesu alizaliwa Disemba. Kwa hivyo hapa tuko na 12 mara mbili, moja tu ndio imekosa. Hii moja Yesu alipozaliwa akaijaza na kuchagua wanafunzi 12. Mungu anapenda nchi yetu. Kuna kitu kilichofanyika katika nchi hii, wacha niweze kuelezea. Hii ripoti ikikufikia utaweza kuchambua. Kwa hesabu zetu za kuomba wananchi wa nchi yetu ya Kenya, Mungu alianza kutupea ufunuo tofauti na akaanza kutuelekeza kwa njia ambazo zitakapoleta uponyaji. Kuna mambo ambayo ilikuwa imefichika, kuna mambo ya kiroho ambayo ilikuwa imefichika. Mlima huu ambamo tuko kwa katikati ya maeneo inaitwa Moreki na Free Area, maeneo ambayo ilikuwa inaitwa Murobi. Hapa ni katikati na maana eneo haya watu husema ya kwamba ni museum ama wanasema ni makaburini.
Mawoni marĩa maraheanwo tabarĩra-inĩ ĩno ti mũrũgamo wa BTV kana kambuni o yothe ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Beersheba Studios.
Beersheba Studios, inspiring people to serve God through music. Ũrerorera BTV.
Sasa tunaanza ibada rasmi siku hii ya leo tarehe 12 ambaye ni siku inatabirikana katika nchi yetu ya Kenya na katika ufalme wetu ambaye huwa ulileta ukombozi katika dunia. Tunainua mikono yetu juu katika jina la Yesu na tunaomba tutakaze mahali hapa ili ibada hii ianzishe kwa njia inayofaa kwa jina la Yesu Kristo, na tufungue vinywa vyetu tuweze kupata kuomba kwa neema ili utukufu wa Mungu ukaweze kushuka katika jina la Yesu, tukaweze kusimamishia Mungu wa utukufu madhabahu mahala hapa, Mungu wa baba zetu Isaac, Abraham na Yakobo, katika jina la Yesu. Tunakuita Bwana na tunakulilia masaa haya ya mchana huu wa leo kwa utukufu wa jina lako, tukifahamu na kuelewa ya kwamba ni kwa neema zako ya kuwa Mungu umetuwezesha kuwa uhai wakati wa hatari. Mungu umetuepusha na kila madhara na kila mipango yote ya ibilisi mwovu shetani katika jina la Yesu. Nasi Bwana wa utukufu tumeungamana katika mahala hapa kwa utukufu wa jina lako, tukitetea Bwana mtakatifu wa Israeli, kingdom yetu na ufalme wetu, ufalme ambaye uliyeachilia mwana wako wa pekee kwa jina na kwa damu ya Yesu akatolewa uhai wake ni kwa sababu ya maisha yetu. Nasi tumekuja Yehova mtakatifu wa Israeli kuidhinisha siku hii ya kwamba ni siku ambaye inafaa kutambulikana duniani na mbinguni katika jina la Yesu. Ninajua ya kwamba Bwana mtakatifu wa Israeli, si tumeijua tu ya kuwa ni jamhuri katika nchi yetu ya Kenya, lakini Baba, tunajua ilikuwa siku ya maandalio ya ukombozi wa mwanako Yesu Kristo, ni kwa sababu aliweza kusaliwa siku kama ya leo katika jina la Yesu. Nasi mahala hapa Bwana ambaye Jehova tunasimamisha ibada hii, tunatangaza uwepo wako na nguvu zako kwa jina na kwa damu ya Yesu, tukitakasa maeneo haya kupitia kwa nguvu za mafuta. Tazama, unasema ya kwamba Mungu katika hali ya kutumia mafuta mtakatifu nira huvunjika na mizigo yote huweza kubomoka, na ninaamini hata katika nchi yetu ya Kenya, wakati ambao tumesimama tarehe hii ambayo ni tarehe ambayo inajulikana na kutambulikana katika nchi yetu kwa jina na kwa damu ya Yesu, nchi yetu itatakasika kwa damu ya Yesu Kristo. Maisha yetu yatapata utakaso kwa damu ya Yesu, na tutakuwa na neema ya kipekee ni kwa sababu ya siku ya leo. Ninaomba utakatifu Bwana juu ya maisha yetu kwa sababu ya ibada hii kuanzia sasa na kuendelea katika jina la Yesu. Nami nachukua hatua ya kutakaza mahali hapa kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tunatangaza mahali hapa ni mahali patakatifu, na tunatangaza malaika wakashuke mahali hapa wawe pamoja nasi katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe, unastahili sifa, unastahili utukufu. Pokea sifa ni kwa sababu wewe ni Bwana ni mwaminifu katika jina la Yesu. Semeni amen. Tunaendelea vizuri katika jina la Yesu, ni kwa sababu siku hii ya leo ni siku ambayo imeandalika sana. Ni kwa neema ya Mungu ya kuwa Baba ametufikisha siku hii. Hii ni kundi la Yesu Kristo. Hii ni kundi ya Yesu Kristo ambayo imekombolewa kutoka mambo mengi ambayo wengine wangeweza kupotelea katika anasa ya dunia. Ni kundi Vyema tuje siku ya leo katika huu mlima, katika haya maeneo ya free area ambaye kwetu sisi Mungu alipotutuma katika haya maeneo tulibadilisha majina, tulikuta maeneo haya yakiitwa Murogi, lakini sisi Mungu alipotutuma katika maeneo haya tuliweza kubadilisha jina, licha na kuwa hili jina halijaweza kujulikana katika maeneo haya yetu ya free area, lakini najua vile tutakavyoenenda pole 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 pole, makusudi na mapenzi ya Mungu yataweza kufanyika. So katika maeneo ambayo tumesimama siku ya leo, mimi nikiitwa Apostle Peter Murigo Macharia, ex condemned prisoner. So nikiwa mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi katika haya maeneo, tukaja na tukatangaza kama kanisa letu la Jesus Christ Witness ya kuwa maeneo haya tutaibadilisha sawasawa na vile Mungu alivyotuagiza na kutupea neno na kutupea jina la maeneo ambaye tuliita maeneo Mwangaza Estate, the city of the Lord. Semeni amen. Hallelujah. Na andũ matikiraga ũguo, na andũ nĩmaugaga kaũndũ. So hii maeneo tunaita sasa si Murogi, it is ex Murogi, it is Mwangaza Estate, the city of the Lord, ambaye tunagojea tu mwangaza iweze kuanza kuonekana na kushuka, na tuambie watu kulingana na maandiko katika kitabu cha Isaiah chapter number 60 verses number 1, arise and shine for your light has come. Na mambo yatakuwa hivyo. Na huyu Mungu ambaye amezidi kuendelea kutupa ufunuo, yeye yule ambaye aliyetuokoa na akaweza kutukomboa kutoka hali ya upotofu ya anasa ya dunia, ndio huyu tu ambaye ametupa ufunuo, hasa wakati huu ambaye mambo yamekuwa na shida na matatizo na kukosa kueleweka katika nchi hii ambayo tunamoishi kwa wakati wa sasa. Kuna mashida ni kwa sababu kuna magonjwa ambaye inaitwa ya corona ama COVID-19. Wakati wa hesabu zetu na kuomba, wakati wa hesabu zetu na kuomba wananchi wa nchi yetu ya Kenya, Mungu alianza kutupea ufunuo tofauti na akaanza kutuelekeza kwa njia ambazo zitakapoleta uponyaji. Ni kwa sababu ukipitia Biblia itakwambia ya kwamba katika kitabu cha Hosea chapter number 4 verses number 6 ya kuwa watu wa Mungu wanapotea ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Basi siku hii ni siku imeandalika kwa mpango wake kivyake na bila kuomba mtu awaye yote ruhusa ama kuchunguza mambo haya ya roho katika kwa wanadamu, aidha ni wasomi ama si wasomi. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, kisha na maana nikaweza kusema hivyo, wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, alimokuwa pamoja na wanafunzi wake, aliwaambia katika kitabu cha John chapter number 16 verse number 12 ya kwamba ninayo mengi naweza nikaweza kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili kwa hivi sasa, lakini nitatuma kwenu Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza naye atawatia kwenye kweli yote. Hii inamaanisha ya kwamba kuna mambo ambaye ilikuwa imefichika, kuna mambo ya kiroho ambaye ilikuwa imefichika, ambaye mwanadamu aliye na mwili na damu na nyama hangeweza kuyaelewa. Lakini katika hali yetu ya uombezi, tukizidi kuendelea kuomba kwenye mlima huu ambapo tuko sasa hivi, mlima huu ambamo tuko kwa katikati ya maeneo inaitwa Mwariki na free area, maeneo ambayo ilikuwa inaitwa Murogi. Hapa ni katikati, na maana eneo haya watu husema ya kwamba ni museum ama wanasema ni makaburini, lakini nataka kusema hivyo pia katika ulimwengu wa kiroho, na si hata ulimwengu wa kiroho tu. Tunaposoma maandiko tunakuta katika vitabu vya Injili ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alisulubiwa kwenye gogo la mifupa ama kwenye milima ambayo iliyokuwa na mifupa, ama tunasema ilikuwa inaitwa the mountain of skulls. Kwa hivyo hata kama Yesu hakusulubiwa hapa, hii ina reflect, kuna mambo ina reflect ya kiroho. Ni kwa sababu hapa penyewe panaitwa museum. So kuna mambo ya kiroho ambayo inakuwa reflected katika ulimwengu wa roho, licha na kwamba tunaweza shindwa kuelezea sana. Maana pia katika Deuteronomy chapter number 29 verses number 29 neno la Mungu linasema ya kwamba siri ni za Bwana. Kwa hivyo hapo tunawachia Mungu. Huenda ikawa labda Yesu alisulubiwa hapa, hatujui, lakini Mungu anajua. Wakati mmoja huenda ikawa labda ukweli utaweza kujitokeza. Basi katika hali ya uombezi, wakati corona ilipoingia, tulitangaza kwenda maombi ya kufunga, na ikawa kwamba Mungu wa utukufu alituelekeza kutoa dhabihu katika hii mlima. Hiyo ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 29, mwezi wa 5 tarehe 29 2020, na ilikuwa siku ya Friday. Hiyo siku ya Friday mwezi wa 5 tarehe 29 ndio siku Yesu aliyosulubiwa.
Na ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 29 mwaka wa 2020. Hiyo ndio, hapo ndipo penye miaka 2000 ilifika. Na hiyo miaka 2000 ilipofika, ikawa kwamba kulikuwa na matatizo, kwa sababu pia shetani alikuwa analeta shida, kwa sababu alielewa ya kwamba Yesu akisulubishwa atanyang'anywa uongozi, naye huu uongozi ni neema ambayo shetani alikuwa amepewa. Hii neema shetani alikuwa ameipata namna hii. Alikuwa ameambiwa ya kwamba akiweza kuunganisha namba 63, akitumia akili zake zote aunganishe namba 63, atauongoza dunia. Kwa hivyo mwezi wa 5 tarehe 29 Yesu akawa ndiyo miaka 2000 inaisha, na Yesu akawa hapo ndipo aliposulubiwa. So Yesu akafufuka mwezi wa 6 tarehe 1. Mwezi wa 6 tarehe 1 katika nchi yetu ya Kenya tulikuwa tunasherehekea Madaraka Day. Naye hiyo Madaraka Day ilikuwa inagonga miaka 57. Ninataka niwaonyeshe kitu. Mungu amenifundisha kwa njia zote. Hizi chuma mbili nimeshika ni za gari. Na hizi chuma zinafanyaga timing ya roho ya gari. Hata gari iko na roho. Kama timing haiwezi ingiana, basi gari haiwezi ikaweza kuguruma. Mtazamaji, mahali pale upo, ukienda uangalie kama kitu inaitwa crankshaft ya gari, pikipiki na yote ile na gari zozote zile, iko na timing, na kuna mahali kuna dot. Kuna kitu nataka kuerefusha wananchi na si wananchi tu, dunia yote kwa jumla. Ni kwa sababu shetani huwaga anatumia hesabu na Mungu anatumia hesabu, na kile kitu watu wamepotelea ni kwa sababu ya kukosa kujua hesabu. So Roho Mtakatifu alinijalia neema akanifundisha, si kwa shule, bali ni kwa neema ya ufunuo wa kiroho. Ukiangalia hii kitu iko na dot, kuna mahali iko na dot katika timing yake, bila kuungamanisha pamoja na dot, timing ikipitana gari haiwezi ikaweza kuguruma. Ninataka niwaambie kile kitu kilikuwa kinafanyika na corona. Corona ilikuwa inatumika na shetani ili iingize timing ya namba 666 katika dunia, na ilikuwa kwamba shetani atumie nchi yetu ya Kenya, lakini ikawa kuwa Kenya Mungu anaipenda, na shetani alitumia mbinu ya corona. Na wakati kiongozi wa taifa letu ya Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta alianza kutangaza curfew, curfew ambaye ilikuwa imetegemewa na shetani na curfew ambaye ilikuwa inategemewa na Mungu, ilikuwa ya mwezi wa 6 tarehe 6. Kile kilikuwa kimekosa ni namba 1 tu ili iingie 666. Lakini kwa sababu nchi yetu ya Kenya ni nchi ambaye Mungu anaipenda, ikawa mwezi wa 6 tarehe 6 Uhuru alisimama kuachilia ujumbe, lakini hakusimama saa 6. Kama angesimama mwezi wa 6 tarehe 6 saa 6, dunia yote ikiingia kwa timing ya kishetani. Ni kwa sababu center ya timing ya Mungu na shetani iko Kenya. Lakini kwa sababu ya neema za Mungu, Mungu akasaidia nchi yetu. Uhuru Muigai wa Kenyatta akasoma ujumbe wake mwezi wa 6 tarehe 6 saa 9, kuliko iingie 666 ikaingia 669. Shetani hapo akafeli. Simpigie Bwana makofi. Simungekuwa saa hii mmeingizwa katika ratiba za kishetani. Shetani hapo akafeli. Siku ya leo pia ni tarehe 12. Ibada hii na hii madhabahu ambaye sasa tumesimamisha hapa, Mungu aliniamurisha isiruke leo, iwe kwamba ni dhabihu itakayofanyika ni kwa sababu ya nyumba ya Israeli, nyumba ya Yakobo, kabila 12. Hii ni hesabu rahisi sana ambaye si lazima mtu aende asome. Hii ni hesabu rahisi, ni kwa sababu Yesu alitokea kwenye kabila 12 ya wana wa Yakobo na akazaliwa Disemba, ambaye ndio sasa ambaye sisi wenyewe huwa tunasherehekea tarehe 25. Wacha niwaambie kile kilichofanyika kwanza tarehe 25, ndio nimwambie ni kwa nini nataka kusema ya kuwa Yesu alizaliwa Disemba tarehe 12. Tarehe 25 inasema nini?
Yetu na pia katika dunia nzima.
52:31.
52:31.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 37 kuuma hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda aatahirwo, o mweri wa 12, o na mũthenya wa 25 wa mweri ũcio-rĩ, Evili-Merodaku mũthamaki wa Babuloni agĩtũũgĩria Jehoiakini mũthamaki wa Juda, akĩmũruta korokoro-inĩ o mwaka ũrĩa aambĩrĩirie gũthamaka.
Biblia inasema ya kwamba ikiwa mwaka wa 37 tarehe 12 siku ya 25 mfalme Evil-Merodaki akamwachilia mfalme wa Yuda kutoka gerezani. Hii inamaanisha ya kwamba ufalme wa Yuda ulikuwa gerezani ama ulikuwa umeshikwa mateka. Lakini kwa sababu Yesu alizaliwa tarehe 12 Disemba, ufalme wa giza ambaye ulikuwa umezoea kushika mateka ufalme wa Yuda, ikiwemo Yesu mfalme wa Yuda amezaliwa, ukatetemeka. Hata yule mfalme aliyeingilia kati akaona ni vyema akaweze kuachilia ufalme wa Yuda uende ukafanye kazi yake. Kwa hiyo ibada hii ambayo tunayoifanya ni ibada ambayo imepangwa katika jinsia ya kiroho ili tuweze kuthibitisha vikamilifu ni nini kinachotendeka katika ulimwengu wa kiroho. Wakati wa leo inajulikana ilikuwa Jamhuri Day. Kina kitu kilifanyika ndio nchi yetu ijue ya kwamba inafaa kufurahia. Pia katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo yaliyofanyika ili wale waliokombolewa na kufunguliwa, wale waliokuwa wametekwa nyara na Ibilisi waweze kufurahia. Nasi tuko hapa siku ya leo kutangaza ya kwamba tunatambua uwezo na ukuu wa nyumba ya baba yetu, nyumba ya Abraham, Isaac na Israeli, kwamba ni nyumba ya kabila 12, na ikiwemo ni nyumba ya kabila 12, ni nyumba ambaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyezaliwa, na ndiyo iweze kudhibitika na kwenda sawasawa na timing ya ufalme hapa duniani. Yesu akazaliwa Disemba, yaani Disemba ni mwezi wa 12, lakini tarehe ambaye tunasemaga ni 25, tarehe ambayo ina contradict hesabu ya ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu kutoka nyumba ya Israeli kabila 12 Yesu alizaliwa Disemba. Kwa hivyo hapa tuko na 12 mara mbili, moja tu ndio imekosa. Hii moja Yesu alipozaliwa akaijaza na kuchagua wanafunzi 12, ikaingia 12 12 12. Kwa hivyo tarehe 25 hiyo tukaondoa kando, tukabaki na hesabu ambaye inatusaidia na inatuokoa na inatukomboa. Hesabu hii imepatikana kwa njia gani? Hesabu hii Mungu ameiachilia kwa neema, na neema yake ilianguka katika nchi yetu ya Kenya mwezi wa 6 tarehe 1. Wasomi wote wa maandiko wanaelewa namba 5 is the grace number, ni namba ya neema. Namba 7 is the perfection number. So tulisherehekea miaka 57 na tulikuwa ndani ya neema Kenya mzima. Kwa hivyo kama shetani alikuwa ametutegea mwezi wa 6 tarehe 6, hangeweza kutupata kwa sababu tayari mwezi wa 6 tarehe 1 tulikuwa kwenye namba ya neema ambaye ni 57. Hiyo neema ndio imeleta ufunuo huu, na hiyo neema ndio imetusaidia kusimama kwenye haya madhabahu, na hiyo neema itaflow dunia nzima kiwango ya kwamba watu watatoka kwa giza waelekee kwa mwanga katika jina la Yesu. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tukiendelea na safari hii, shetani amejaribu kutega watu kwa njia nyingi. Hii timing machine ina read number 666, na timing hii imetime roho ya mtu.
Kwa sababu roho ina timing yake, na mahali ambayo tunaelekeshwa na corona, tusipojichunga tunaweza stukia taabani. Lakini kwa sababu Mungu anapenda nchi yetu, kuna kitu kilichofanyika katika nchi hii. Wacha niweze kuelezea hii ripoti, ikikufikia utaweza kuchambua, na kama labda utakuwa na vikwazo ama swali utaniuliza, nitakujibu. Katika nchi yetu hii ndio nchi ya ahadi, na nchi hii ndio imelala imani ya mababa zetu, na imani hii Mungu alinielekesha kwa mtu ambaye aliyemjaza kwa neema ya imani katika dunia nzima, naye anaitwa Kipchoge. Mtu anaweza fikiria ya kwamba wakati Kipchoge alikuwa anakimbia ni bio alikuwa na nyingi, but Kipchoge alikuwa ameinherit imani ya mababa zao. Kwa hivyo imani ya Kipchoge aliyeitumia ni ya baba Abraham. Kwa hivyo Kenya ndio kumejaa neema ya imani ya mababa zetu, kwa sababu dunia nzima hakuna mtu awaye yote aliyesimama kujitokeza ili kusudi kuweza kujibishana na Kipchoge katika bio. Lakini kwa sababu Mungu anapenda nchi yetu Kenya, akainua Kipchoge, akaachilia imani ya mababa zetu, imani ya baba yetu Abraham ambaye ni baba wa imani. Hata mkienda dunia yote kutafuta baba mwingine wa imani hamtapata, mtakuta ni baba Abraham. Alafu mkikimbia dunia yote kutabua imani ya mababa zetu mahali iko, hamtapata, kwa sababu imani ya mababa zetu iko katika nchi yetu ya Kenya. Na ndio maana Kipchoge aliweza kukimbia bio kwa imani bila kushindana na mtu, akishindana na nature na akaweza kushinda. Kwa hivyo Wakenya, ni vizuri na ni halali kuweza kuinua imani kiwango ya kusukumana na kila matatizo na mashida ambaye inazuia mtu kufika katika hatima zake. Tukiendelea na njia hiyo, tumekuta ya kwamba katika nchi hii ina matatizo ya corona. Wacha niwaambie kitu. Katika ulimwengu wa kiroho, corona iliisha mwezi wa 7 tarehe 7 saa 7 ya mchana. Hiyo ni katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo shetani hana nguvu za neema ambazo alikuwa amepewa na Mungu, kwa sababu aliposhindwa kuingiza namba 666 mwezi wa 6, timing yake ikaferi, aliondolewa kwa laini ambaye alikuwa amepewa. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho hakuna corona. Corona ni watu wameishika tu na mikono, maana wao wenyewe hawataki kuinua imani ya kusukuma corona. Na pasipo kuinua imani iliyokuwa na Kipchoge, kama hangekuwa na imani hangeshida. Kwa hivyo katika nchi yetu, Wakenya wenzangu, ni vizuri tukaweza kuinua imani kama ile ya Kipchoge ambaye aliinua akaweza kushinda bio, ili kusudi na sisi katika kuinua imani, mashida na matatizo na magonjwa ya mashetani yakaweza kutuondokea. Semeni amen. Mwathani agocwo. Tunaendelea. Hatuna mambo mengi sana ya kuelezea katika ibada hii. Tukukeni hapa. Tukeni hivi. Nataka msuguke karibu karibu na hii meza. Ondoa hizo. Nataka vile zitawaka. Hebu simameni pande hii. Kwa imani Mwenye haki anaishi. Nĩ mũrona ũrĩa tũreka? Tũrenda kuga nyũmba yao. Mũtiuge nyũmba yao ĩrahorio tawa. Mwathani agocwo. Nyũmba yao mũtirahingũra kanua, ndĩrahorio kĩ? Na ndĩkahora tene tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Tũratangatha mũthenya wa ũmũthĩ, mũtiuge na mwanĩrĩre kaĩ mũhũtire. Tũratangatha mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, as Jesus Christ Witness Ministry, atĩ nyũmba ya ithe witũ Isaac, Abraham na Jacobu ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahora tawa. Mataifa yote yanakusanyika
Mbele zake Bwana Mwokozi, wakiimba Bwana, haleluya, Bwana, haleluya, Bwana, haleluya, Bwana, wakisifu Bwana, wakimuinua Bwana, haleluya,
Bwana, haleluya,
Bwana, wakiabudu wakisema haleluya, Bwana,
Bwana, Bwana, haleluya,
Bwana, tunakupenda tunakungoja haleluya,
Bwana, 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 haleluya,
Bwana, umwaminifu wewe ni mwema jemedari
Bwana, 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 haleluya,
Bwana, wewe ni mwema wewe ni Baba haleluya,
Bwana, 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 haleluya,
Bwana, tunakungoja tunakupenda ukisema
Bwana, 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 haleluya,
Bwana, tuna mwingine ni wewe tu
Bwana, Bwana,
haleluya,
Bwana, haleluya,
Bwana, mwangaza wetu ni wewe Bwana,
Bwana, Bwana,
tunasema
Bwana, haleluya,
Bwana, tunakuinua twashangilia
Bwana, Bwana,
haleluya,
Bwana, haleluya,
Bwana, tunakuabudu tunakupenda
Bwana, Bwana,
haleluya,
Bwana, haleluya,
Bwana, wewe ni mwema wewe wa ajabu wewe ni Baba
Bwana, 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 haleluya, Bwana. Basi katika kitabu cha Leviticus chapter number 6 verses number 13. Soma. Let the fire of the altar,
Keep burning.
moto wa madhabahu usizimike. Semeni amen.
Amen.
Moto wa madhabahu usizimike katika jina la Yesu. Semeni amen. Twatangatha kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwaki wa kĩgongona na mwaki wa nyũmba ya Jakubu ndũrĩ hĩndĩ ũkahora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twamenya ma atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarirwo tarĩki 12 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũndũ wa kabira ya nyũmba ya Yakobo, kabira ya nyũmba 12 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na agĩcoka agĩtũma arutwo 12 nĩgetha marekererie ndũmĩrĩri to ũũ tũreka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa. The Great Commission. Mungu kwa jina la Yesu akamwachilia Yesu katika dunia hii ili atangaze ufalme wa mbinguni. Na Yesu alipokuja akawachagua wanafunzi 12, akawatuma Duniani kote kote wakatangaze habari njema. Hii ni mojawapo ya ishara ambaye tunatumia kama mitume kuachiria ujumbe katika dunia nzima, na tunaachiria kwa njia hiyo, kwa jina la Yesu tunaachiria kwa njia hiyo. Katika jina la Yesu, inueni mikono juu. Ni kwa sababu ni kwa uwezo wa Mungu ambaye ametuwezesha kupata kuwa uhai siku ya leo, na ni kwa sababu ya mapenzi yake na neema yake kuu. Hata kujua mambo mengine kwa siri ambayo yamefichwa ni kwa neema ya Mungu, ni kwa sababu Mungu ametujalia neema ya Roho Mtakatifu na ametuwezesha kuyajua yaliyo katika siri. Ni kwa sababu hakika mimi nina uhakika ukamilifu ya kwamba katika mambo yote ambayo tumeyatenda siku ya leo na ibada hii vile tumeitenda na yote ambayo tumeyaongea, hayo yanafaa nchi yetu, na hii nchi ni nchi ya baraka katika jina la Yesu. Kwa hiyo licha na kuwa ya kwamba tulikuwa tunasherehekea jamhuri katika taifa letu, vile ambavyo tulivyopokea uhuru, basi hata na sisi ambaye Yesu Kristo mwana wa Mungu alitufilia msalabani, basi tumepata uhuru huu pamoja na nchi yetu kwa jumla na viongozi wote wa nchi kwa jina la Yesu. So tuna nafasi pia ya kushukuru ni kwa sababu ya nchi yetu, viongozi na mambo yote ambayo yanayoendelea. Tukisema ni asante ni kwa sababu ya tarehe hii 12 katika jina la Yesu. Na wote tuombe sasa. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Tunasema ni asante ni kwa sababu ya neema hii katika jina la Yesu. Ni mapenzi yako na neema kwamba Bwana umetuwezesha kupata kuwa hai. Hakika hakuna mwanadamu aliye awaye yote awezaye kushikilia uhai wake, bali ni wewe Mungu tu ambaye umetupenda Bwana, ukatuwezesha siku ya leo tukawa tukipumua kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tunasema pia ni asante ni kwa sababu ya nchi yetu, maana nchi hii ni nchi yenye amani na pia upendo, na ndio maana Mungu umeweza kuinua nchi yetu mbele zako katika jina la Yesu. Kwa neema hii kuu siku ya leo pia umetupa neema Jehova ya kubarika na kutoa dhabihu kwa niaba ya nyumba ya Yakobo katika jina la Yesu, na tukatangaza ya kwamba nyumba ya Yakobo hakuna wakati hata mmoja Jehova taa itakayezimika kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tukatangaza kwenye madhabahu, taa ya madhabahu haitawahi kuzimika kamwe katika nchi yetu katika jina la Yesu. Maana hata viongozi wa taifa letu, ninajua Yesu Kristo mwana wa Mungu, hata pia nao uliwafiria na damu yako ilimwagika ni kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hivyo sisi wote kwa jumla katika nchi hii Baba, tumepata neema ya damu ya Yesu, na sisi wote kwa jumla Bwana tumepata neema ya kuitwa mitume na pia manabii, na ndiposa siku ya leo umetuelekesha kutoa dhabihu ya kimitume katika jina la Yesu, na tukatangaza e Bwana, na tukahakisha mishumaa 12 kutangaza Bwana utume Jehova utatoka hata katika nchi hii katika jina la Yesu, na injili itaendelea kutoka katika nchi hii katika jina la Yesu, na kutoka katika nchi hii watu wengi wataikimbilia nchi hii, ni kwa sababu nchi hii unaenda kuachilia amani, nchi hii unaenda kuachilia uponyaji, nchi hii unaenda kuachilia baraka za kipekee katika jina la Yesu. Na leo hii tunatangaza baraka hata ni kwa sababu ya nchi yetu, na leo hii tunatangaza baraka hata ni kwa sababu ya kiongozi wa nchi yetu na wote ambaye Baba Mungu wa utukufu umewainua kama viongozi katika taifa hii. Tuwatangaza uwepo wako na neema yako ikaweze kushuka juu ya maisha yao, maana tunawapenda, tukiwaombea neema ya kiungu ili wakatuongoze na kutuendelesha katika hali ya Mungu katika jina la Yesu. Siku ya leo tukitangaza kwa jina na kwa damu ya Yesu ya kwamba korona haitatumika kuongoza nchi hii. Sheria za korona hazitatumika kugadamisha kanisa katika jina la Yesu. Na sisi tunakataa kuwa colonized by the corona demons in this country in Jesus mighty name, katika jina la Yesu. Na tunatangaza kuanzia leo madhabahu moto utawaka na mapepo yatashindwa na yatatoroka, na nchi yetu itapata uponyaji wa kipekee kwa jina la Yesu. Semeni amen.
Amen. Amen.
Mwiroreri witũ nĩ hĩndĩ twarĩkia igongona tuma gũkũ kwa
Apostle Peter Murigo.
Majina naitwa Timothy Mwangi. Mimi nashiriki katika kanisa la Jesus Witness Ministry. Huwa tunashiriki hapa Free Area. Na hii siku ya Ya leo ni siku ambayo niko na furaha kwangu, moyo wangu na furaha kwa sababu nimejua ya kwamba ile siku ambayo mimi huwa ninaadhimisha kusema ni Christmas tarehe 25 Disemba, hiyo siku nimejua siku ya leo si ile siku ambayo Yesu alizaliwa.
Okay.
Kwa maana hii siku ambayo ndio tarehe 25, kuna yule mtu ambaye alikuwa mfalme wa Yuda, alikuwa ameshikwa miaka 37, na hiyo siku ndio ile siku ambayo aliachiliwa.
Okay. Sisemi kitu na hapa nione mwingine maybe atusimulie kidogo yale ambayo ameshuhudia siku ya leo.
Kwa majina ni Veronica Waweru, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahudumu katika kanisa la Christ Jesus Christ Witness chini ya mchungaji Pastor Peter. Na nashukuru Mungu kujua siku ya leo baadhi ya watu wengi wameenda kusherehekea Jamhuri Day, na sisi tumekuja katika mlima huu kumuinua Bwana na hasa kutaka kuwajulisha ya kwamba siku hii ya leo haikuwa ni siku tu ya kusherehekea uhuru ambao tuliweza kupokea duniani tu, bali kuna ule uhuru pia Bwana aliweza kutupea alipoagizwa msalabani, na ndiposa tuko na ukombozi ule, ndiposa tuko na ile hali ya kusherehekea ile hali ya ukombozi ambao tuko nao ndani yetu, na kutaka kuwajulisha ya kwamba Yesu alizaliwa katika ile familia ya Yakobo ambao ni watoto wana 12, na tukataka kuwaonyesha kwamba siku hii ya leo tunasherehekea siku ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 12 ambao ni Israeli wakaweza.